Fresh mwanangu, niambie.
Shwari.
Unyama kabisa.
Mbona mnatoka kinyonge sana?
Ah, sio kinyonge sana kiivo. Tuko fresh, tuna furaha pia tuna kinyonge kulingana na matokeo tuliyopata kwenye mechi ya leo.
Kipi kikubwa umekiona leo?
Ah, kitu nilichokiona, kitu kipo, wachezaji tunao kwa sababu kocha hajaanza na first 11 ya kikosi cha Simba, ila kwa ile saura saura aliyoifanya wachezaji tunao, lakini kocha wa Simba aache utoto.
Aache utoto kivipi tena?
Aache utoto. Ana utoto mwingi sana.
Kipi umekiona?
Sisi mashabiki wa Simba tuna kiu na magoli, tuna kiu na makombe. Tumeenda kushiriki kombe la CECAFA Kagame huko Rwanda. Lile kombe wachezaji alikuwa ana hesabu alizokuwa anazifanya tukawa tuzielewi, lakini anasingizia kwamba tunajaribu, tupo pre-season, si ndio hivyo? Hatimaye tumetolewa hata nusu finali hatujatinga. Amesingizia kwamba tunafanya majaribio, tupo pre-season, si ndio? Leo hii tunakuja hapa ambao ndio Simba Day, unasema eti tunajaribu wachezaji. Huo ni utoto brother. Sisi tunatamani Simba Day ya leo tuondoke nyumbani na furaha.
Leo Simba alikuwa anaangalia first 11 yake itakuwa ipi?
Ah, mimi nadhani kocha first 11 yake anayo, ila nahisi tu ni utoto tu anaofanya, ila first 11 anayo. Brother, hata kama ni wewe umeambiwa upange kocha Simba sasa hivi unakipanga na wanacheza mpira mzuri wanafunga. Ila wachezaji tunao vizuri kabisa. Na nafasi nyingine labda kwa striker. Striker tunaye, labda tumpe muda. Yeah.
Dumbia apewe muda.
Dumbia kuna kumpa muda naye ikawa changamoto. Ila tu tuishie kusema tumpe muda.
Inakupa mashaka kuelekea kwenye mechi ya dabi?
Hainipi mashaka kwa sababu wale watani sio mara kwanza kukutana nao, na naamini mechi za dabi ishi sio wachezaji au sio timu kuwa vizuri. Mechi za dabi ni mbinu. Mwenzio wake kuzidi mbinu ya nje na ndani ya uwanja na kufunga hata kama ni mbovu vile vile. Kwa hiyo mechi inayotarajia Jumatano tarehe 12, mimi naamini kama kocha ataenda na mbinu nzuri, hata kama hatuna wachezaji wazuri tutamfunga mtani, lakini kama mbinu yetu tutacheza vibaya ataweza kutufunga naye mwenyewe. Ni mbinu.
Unawaambia nini sasa wana Simba wenzako?
Wana Simba wenzangu nachowaambia tuje kwa wingi, tujae pale Amani Zanzibar, na tuwe na imani na wachezaji wetu, na pia tupunguze maneno sana mtandaoni, tutakatisha tamaa wachezaji wetu. Kikosi tunacho, lakini kocha, neno moja, kocha aache utoto, kocha Simba aache utoto. Aache utoto. Tuna kiu na makombe, tuna kiu na magoli. Tunatamani kuona game ya leo Simba anafunga goli 4, goli 5, inaleta motisha hata kwa mashabiki. Lakini unapoona hatua hii hapa, brazi inatukatisha tamaa. Sisi tumeacha shughuli zetu tokea asubuhi tuko hapa. Unakuja Simba Day, tumefurahia wasanii wameperform vizuri, michezo mingi, alafu tunaenda kufungwa. Sisi tutaeleza nini huko mtaani kaka? Kwa hiyo kidogo inatupa shida. Kocha Simba aache utoto kaka.
Sasa mimi nikushukuru sana mwana Simba.
Asante sana. Poa poa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.